Haya, ni chungu sana, ni chungu sana. Kwa nini nasema ni chungu sana? Madam Susan amekuja kwa Director J akikuwa na furaha nyingi, akikuwa na raha nyingi, akikuwa na hope nyingi, akikuwa na usaidizi nyingi. Na nikimwangalia ni mama mkubwa, ni mama ukimwangalia ako na mwaka kama 40, anachezea 40, hapo 45, 40, ako 40, ma 30s ameshafika, ameshapita. 35 amepita, 38 amefika, huwa ako na 40. Nikimwangalia ni mama ambao sasa anafaa kuwa na boma yake, sasa anafaa kuwa na watoto, si mtoto, anafaa kuwa na bwana, lakini amesema kuchelewa si kazi yoyote. Alichelewa, lakini sahii anataka kusettle. Ako na mwanamume ambao anaita Pato, ambao Pato anapanga nao vitu, Pato wanadate na Pato, ndio hiyo sasa. So amesema alienda nje kama mwezi na aliwachia Pato msichana ambayo mfanya kazi kwa nyumba, amemleta kama mfanya kazi. Pato amewacha Pato na msichana, msichana anasema ni msichana wa Tanzania, ameletea Pato. Tena msichana nikimwangalia picha yake ni mwarangi. Wasichana wa Tanzania mwarangi waogope. Mimi nawaambia wa Kenya, na kuna video nisasemanga niki analyze ile ya Big Man Steve, ule jamaa bibi yake alikuwa amezaa na wanaume tofauti na watoto analea, anajua ni wake. Niliwaambia Mkenya wote anaenda kuoa Mtanzania, hakuna kitu unaoa pale. Hao bile sijui kama nyinyi mmekaa Tanzania. Mimi nimekaa nao, nimeenda kwao, nimeona bila wana treat watu. Si bila Kenya wana treat watu. Mtanzania mzuri ni polisi. Polisi ni mzuri kwa wageni Tanzania. Polisi ni mzuri kwa wageni. Wananchi si mzuri kwa wageni. Kwa sababu wananchi ndio wanakuset. Mtu fulani amekuja hapa tumjue hatujui. Nyinyi endeni, endeni ndio tutajua. Usiseme mimi nawachomea Tanzania. Wale ambao wamekaa Tanzania wanajua, wale ambao wanaendaka Tanzania wanajua, watakuja kuambia tabia wa Tanzania wananchi na tabia wa Kenya wananchi iko vipi. Kenya hapa mtu anaweza toka Tanzania kuja mpaka ndani Nairobi na hakuna mtu anashughulika na yeye na hakuna mtu anamset kwa polisi. Never. Lakini Tanzania utoke hapo uende mpaka Dar es Salaam utasetiwa mtu wangu. Tena utasetiwa na majirani. Wazee wa nyumba kumi watakuja hapa, utanaswa hapo na polisi. Hapa Kenya hakuna hiyo shida. Wangapi wamejaa hapa Kenya wanafanya biashara zao? Wangapi wamejaa Kenya wanafanya vituko zao? Hakuna shida yoyote. Wewe huwezi toka hapo uende ufunge nini kioski ya kufanya viazi huko. Huwezi. Hawa wanakuja wanafanya chochote hapa Tanzania Kenya. Wewe kama uko na rafiki yako ambao umeishi Tanzania, muulize tabia wananchi wa Tanzania na muulize tabia polisi wa Tanzania. Kenya pia hapa, Mtanzania ako hapa Kenya, muulize tabia wa Kenya na muulize tabia wa polisi. Kenya tabia wananchi ni sawa, wanaweza kaa na wewe bila wasiwasi. Mtu ambaye atakusumbua hapa ni polisi. Haya, hiyo si topic, hiyo nimeguzia tu kwa sababu unaona watu nasifu wanasaidia sana Tanzania, wanasave sana Tanzania. We enda huko ufanyiwe vile tunawafanyia hapa. Utaita, utaomba. Haya, tuko na dada yetu hapa anaita Susan, amekuja kwa Director J. Mimi nasema mtoto akililia wembe mpe panga, panga na kata haraka haraka. Sawa, mchimba kisima anaingia mwenyewe. Huyu dada anatafuta ukweli, anatafuta tabu, anatafuta shida, anatafuta furaha, anatafuta enjoy, anatafuta haki. Amekuja kwa Director J. Na Director J hawastangi time, ni DCI, ndio maana nimeweka hizo polisi hapo. DCI anafanya kazi yake bila inatakikana. Si dada amekuja kwake, anataka afanywe uchunguzi kama bwana yake Pato, au kama boyfriend yake Pato, au kama mtu ambao amekuwa nao engage ni Pato, kama anachiti na rafiki yake ambayo alimwachia amsaidie kwa nyumba. Sasa wewe ulishamletea mwanamke amsaidie kwa nyumba.
Atamsaidia kuosha nguo zake, atamsaidia kupika, atamsaidia mpaka kazi ya kitanda. Na tena unataka kuchunguza. Na dada amefanya akili mzuri, badala ya kuenda kuchunguza bwana yake kwa sababu anashuku bwana yake, amesema wacha aende kwa hii mdada alimuletea ambayo ni si rafiki yake, aende achunguze simu yake ili apate kama ni ukweli, ndio akuje na evidence ya kumwattack bwana yake. Hiyo step imeweka ni step mzuri sana, lakini the process unatuma hiyo step ndio the process ambayo itachomeka na ndio process ambayo itajulikana. So wacha tu analyze huyu dada mambo yake. Tukipo tu analyze, lazima tuulize maswali katikati huu Susan na bwana yake, nani ako na kosa? Bwana ya Susan ako na kosa kumcheat Susan? Susan ako na kosa kumwachia bwana yake msaidizi mwanamke kwa nyumba? Nani ako na kosa? Nani ana kosa? Wewe uko na jibu yako kulingana na akili yako. Wewe uko na jibu yako kulingana na vile unataka. Wewe uko na jibu yako kulingana na wewe. Weka hapo comment tusome jibu yake. Mimi kulingana na mimi, Pato hatujasikia story yake, siwezi mjudge Pato. Sasa mimi na judge dada yetu hapa. Ona ongea juu ya dada yetu hapa. Ona analyze dada yetu hapa. Kwa sababu Pato sijasikia story yake, mwanaume sijasikia story yake. So mimi naongea na nani? Susan. Susan, ulifanya kosa kubwa kuachia bwana yako mwanaume, mwanamke. Kwa sababu wanaume sisi wale ni wale wale. Tena ulimwachia mwanamke kutoka Tanzania. Tena atamunyang'anya we bwana. Na utapata yeye ndio anacheat na huyo jamaa unaita bwana yako. Huyo jamaa unasema unataka kuoana. Je, swali mimi nauliza, ukipata kama wako relationship wana cheat, je, utafanya nini? What next? Hiyo ndio swali tunataka kuuliza.